Inawezekana unajisikia faraja sana kunijibu majibu kama hayo, ila kiukweli majibu hayo unaonijibu yananiumiza sana moyo wangu, kwa sababu mimi nakupenda. Pia naamini kwa sababu ni siku ya kwanza tu ambayo mimi nakutongoza, ila mimi naamini zikipita siku kadhaa hivi utakuja kunipenda kama ninavyokupenda mimi.
Sawa. Nikutakie maisha mema ya kuwa na subira.
Yaani mtoto, yani lazima nitampata tu.
Fami, yule rafiki yako ulioniunganisha naye, saa ngapi asinitongoze? Yaani nikaishiwa hadi pozi. Na cha ajabu nakwambia amenifuata hadi ofisini, huwezi kuamini.
Roster, una matatizo sana wewe. Ila yule mkaka watu hana hata makosa. Ila wewe ndo mwenye makosa. Ingekuwa mimi ndo mwanaume, nisingeweza kufanya ujinga kama ule.
Mimi sioni kosa lolote ambalo nimelifanya. Na tulikubaliana kabla na nikamwelekeza kila kitu kwamba hii ni kazi tu kama kazi zingine. Na angekuwa hawezi angeniambia tu pale pale ili mimi nitafute mtu mwingine.
Hujaona kosa, ila mwenzako tayari ashakupenda. Unafikiri unaweza kuzuia hisia zake asiendelee kukusumbua tena?
Hakuna binadamu anaweza kuzuia hisia zake. Na Yesu wa kwanza kunipenda mimi. Nishapendwa na wengi na anaendelea kunisumbua ni kila siku. Kwa hiyo kwake hata sioni cha ajabu. Yeye aendelee tu na zoezi lake. Ila mimi nishapendwa na nimependa pia.
Kwa hiyo unataka kuniambia umeingia kwenye mahusiano na Sarungy?
Ndiyo, na kiukweli nampenda sana kwa sababu ni mwanaume sahihi sana kwangu. Kwanza ananijali, ananidekeza na ananiheshimu pia. Na ananishauri vitu vya maana sana kwenye maisha yangu. Na muda wote natamani niwe na furaha ya kutosha. Natamani sana aje awe baba bora kwenye familia siku tukiingia kwenye ndoa.
Hongera sana. Hata hivyo mnapendezana. Niwaombe kwa Mungu mahusiano yenu yafike mbali zaidi.
Shukrani sana. Alafu mbona sijawahi kumuona shemu wangu? Yuko wapi?
Bado sijampata kiukweli. Ila nikimpata tu utamuona. Si unajua sasa hivi kila mtu na mtu wake. Kwa hiyo kumpata mwanaume wako peke yako, changamoto sio ndogo.
Hilo ni kweli, ila wapo. Usichoke kumuomba Mungu na kumtafuta aliye sahihi kwako. Ni bora uchelewe kuingia kwenye mahusiano, ila ukiingia umpate aliye sahihi kwako. Unajua hata na mimi nimekaa muda mrefu sana bila kuwa kwenye mahusiano. Yalionikuta huko nyuma ni makubwa.
Siku chache zilizopita Roster, ulikuwa hutaki kusikia kabisa kuhusu mapenzi. Ila kwa sasa umependa tena. Nikupe hongera kwa mara ya pili.
Asante.
Haya, sawa.
Jana na leo ni siku ngumu sana kwako.
Kwa nini?
Hizi siku mbili furaha imekuwa adimu sana kwako. Una shida gani mpenzi wangu?
Siku huwa hazifanani, ila mimi nipo sawa.
Kuwa sawa uongo. Labda hutaki tu kuniambia kinachokufanya usiwe na furaha.
Nimeshakwambia kuwa niko sawa. Unataka kuongea nini sasa? Kwanza sikia. Naomba uondoke hapa mbele yangu. Na vitu vingi sana kichwani kwangu. Sihitaji mtu yoyote yule. Nahitaji kuwa peke yangu.
Sawa, ila dadangu anahitaji kuongea na wewe. Maana haoni kama ukimjibu chochote. Ni kama umemdharau tu.
Okay? Siku nikiwa sawa nitamtafuta niongee naye. Ila kwa sasa sipo sawa.
Nilijua tu kama upo sawa. Hivi kijungu, dadangu anahitaji kuongea na wewe. Tena mambo ya umuhimu. Alafu unasema haupo sawa kwa ajili ya mambo yako binafsi. Hivi unatuchukuliaje?
Hemu kaa kimya basi, mpumbavu mkubwa wewe. Hivi huyo dada yako ana kitu gani cha muhimu cha kuongea zaidi ya huo upumbavu wenu mnaoongea kila siku? Kwanza nisikilize. Inapofika baadaye, nahitaji uchukue kila kilichokuwa cha kwako urudi kwa dada yako.
Sihitaji kuishi na mwanamke yoyote yule kwa sababu mimi bado sijaoa.
Yaani mimi nitoke hapa niende kwa dada yangu nimpelekee huu mzigo. Utanisamehe sana baba yangu. Mimi hapa sitoki wala siendi kokote. Na ufanye uongee na dadangu leo hii hii, hakuna mtu anaondoka hapa.
Usinipangie ni kitu gani cha kufanya, hali ya kuwa huna msaada wowote na wala unisaidii kwa chochote kile, zaidi ya kunitia mawazo na mastresi kila siku iendayo kwa Mungu.
Mwanaume hujielewi, hujitambui, upo tu kama zoba, usipangiwe kama nani. Na kama ulikuwa unahitaji kupangiwa, ungetakiwa ukaze kama wanaume wenzako na sio kukaa tu hapa kijinga.
Nisikilize mwanamke, kuwa na heshima na uwe makini na hizo kauli zako kabla hujaongea, na ujue unaongea na nani. La sivyo, huu mkono wangu nitautumia kukufundisha adabu.
Siwezi kufundishwa adabu na mwanaume asiyejua thamani ya mwanamke. Kijungu, Mungu amekupa neema nyingi sana kwenye maisha yako. Ila kwa mwenendo wa maisha yako utapoteza kila kitu, na hapo ndipo utakuja kutafuta mchawi nani. Wakati huo muda utakuwa umeshaisha.
Hayo ni maneno ya watu walioshindwa na maskini maskini mbugira mbugira kama nyinyi. Kenge mkubwa.
Rafiki yangu, jua ni kali sana leo. Na unajua kabisa hali yangu sio nzuri kwa siku ya leo. Kwa hiyo naomba tu niishie hapa.
Najua kipenzi changu. Basi sawa, ila zingatia kile nilichokuagiza kufanyia kazi.
Sawa, nimekuelewa, ila kama nitapata wafadhali kidogo jioni nitakuja kuwatembelea.
Sawa, karibu. Ila ukifika pale sio uanze kumsifia shemeji yako kama ile siku, utanikwaza na nitakuchukia pia.
Hamna bwana rafiki yangu, haitojirudia tena kitu kama kile. Na si unajua jana sikuwa serious sana. Kwa hiyo niamini, hakitotokea tena kitu kama kile. Naomba nisamehe sana rafiki yangu.
Basi utakapokuja utapitia pale kwa Mpemba, utanichukulia ubuyu utaniletea. Ukifika nitakulipa pesa yako.
Kwa nini usinipe sasa hivi hiyo pesa? Ili nikitoka naenda pale kukuchukulia unakuwa tayari ushanilipa.
Sami, wewe unapenda hela. Wewe kanichukulie, alafu ukija ndo nitakupa hela yako. Maana hapo umesema hauna uhakika kama utakuja. Kwa hiyo ukija nitakupa hela yako.
Rafiki yangu, wewe hela yako tatizo lako ni mgumu sana. Yaani hela yako unaichungulia mpaka uje kuitoa. Huwa umeifanyia kazi sana. Basi sawa, wahi nyumbani, baadaye mimi nitakuja, sawa?
Haya, sawa. Sorry baby. Umenuna?
Sasa ndo kitu gani hicho umefanya?
I'm sorry baby.
Mimi nimekufanyia joking tu. Ila kama umekasirika naomba nisamehe.
Mimi sijapenda na wala sitaki matani yako ya kijinga kama haya.
Baby, kwa nini unaongea hivyo? Au mimi sipaswi kukutania wewe? Kuna watu wako wengine wa kukutania.
Matani yapo mingi sana, lakini sio haya matani yako ya kipumbavu. Na usije ukasubutu tena kurejea kunitania ujinga kama huu.
Okay, nisamehe, sirudi tena.
Kwa hiyo nisipokutania wewe nikamtanie nani?
Kwa hiyo umeamua kulipiza au sio?
Ndio, wewe si umeanza. Kwa hiyo mimi nimemaliza.
Uko poa lakini
Ya, mimi niko poa, sijui wewe.
mimi niko poa.
Mbona leo umechelewa kurudi kazini na sio kawaida yako?
Nilipitia kwa rafiki yangu Fami, ndio maana nimechelewa.
Sawa, umekula lakini.
Naanzaje kula kabla yako baby?
Sorry, mimi nimeshakula tayari.
Sinajua unipendi, ndio maana hutaki tule wote.
Hapana bana, mimi nimekutania tu. Yaani hapa nilipo kichwa changu kinaniuma kwa njaa. Kwa hiyo sijui hata tunafanyaje.
Nipo kwa ajili yako mpenzi wangu. Vumilia dakika 30 tu, sasa hivi utakula, sawa?
Kuwa huru mpenzi wangu. Mimi nikiwa nakuona hivi, njaa inakata yenyewe. Kwa hiyo hata ukichukua masaa 3 kwenye kupika, ni sawa tu, ili mradi tu nipikie chakula kizuri.
Muone vile ushaanza.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia baby. Mwah, mwah.
Nakusikiliza bosi wangu.
Kuna kazi nataka nikupe. Mimi naamini ukifanikisha hiyo kazi nitakulipa hela nzuri sana.
Kazi gani tena hiyo?
Namhitaji Roster aweze kuingia kwenye mikono yangu. Mimi naamini hiyo kazi unaweza kuifanya vizuri sana.
Unamaanisha kwamba unamtaka Roster awe mpenzi wako, si ndio?
Hiyo ndo maana yangu. Sasa sijui unanisaidiaje. Mimi najua fika huwezi kuniangusha katika hilo.
Najaribu kufikiria wapi nianzie. Kutokana na hiyo kazi ni ngumu sana kwa upande wangu. Ila kwa nini unataka iwe hivyo?
Fahamu. Acha basi kuniuliza maswali kama mtoto. Mimi nafanya hivi kwa sababu nimetokea kumpenda sana Roster. Sijafikiria kutaka kuoa kwa sasa. Ila nikifanikiwa kupendwa na Roster, natangaza ndoa haraka iwezekanavyo.
Unaonekana unampenda sana shoga yangu. Hayo maneno tangu nikujue, leo ndo mara ya kwanza kuyasikia kutoka kwenye kinywa chako. Ila anyway, naweza kukusaidia kwa sababu mimi nampenda sana mwanaume wa Roster.
Kwani yule mwanaume anayekaa naye ni boyfriend wake? Mbona mimi kaniambia ni marafiki tu?
Walikuwa ni marafiki, ila mahusiano yao yameanza jana. Ila kwa sasa wanavyopendana, utasema mahusiano yao na miaka 4.
Okay, mimi sijaona tatizo lolote hapo. Ila kama ukitumia akili yako vizuri, basi mimi na imani tutafanikiwa kwa haraka sana.
Tutafanikiwa, ila malipo yangu yawe milioni 3.
Pesa kwangu sio tatizo. Hata benki mimi nitaenda kukopa kama utafanikisha kazi yangu vizuri.
Sawa, kuna message nakutumia hapo, naomba nisaidie kufanya hivyo.
Okay. Mimi acha nikuache.
Baby, sasa tumekula, tumeshiba, sasa muda wa kucheza. Kuna mchezo nataka tucheze.
Kucheza nini tena?
Umekiona hiki kitambaa? Nikiapa na kufunga machoni, alafu na kuonyesha kidole, unasema vingapi? Ukipata utaniomba chochote kile unachokitaka nikufanyie. Na mimi pia hivyo hivyo nitafanya.
Oh, sawa.
Tayari. Hichi hapa kidole kingapi?
Sasa unavyosema ichapa kidole kingapi ndo nini? Ina maana si kitakuwa kimoja tu hicho, au kuna kidole kingapi alafu vikawa vingi?
Aya basi hivi vingapi vidole?
Vitatu.
Aya ona. Aya, inama nikupige konzi.
Makonzi tena?
Njoo.
Aya, sawa.
Bado kimoja. Aya na mimi.
Zamu yako. Sawa. Usione.
Mimi sioni.
Aya, hivi vidole vingapi?
Hivyo hapo. Viwili.
Viwili. Sawa, toa uone. Inama na mimi nikupige makonzi.
Usinipige.
Wewe usiniambia mimi unipige makonzi nikakubali. Zamu yako na mimi nataka nikupige makonzi. Inama.
Usinipige mimi.
Wewe. Inama. Inama. Nini sasa? Mimi nimekusamehe.
Kweli baby? Basi kuna kitu nitaka unifanyie.
Kitu gani tunataka nikufanyie?
Unikisi.
Nikukisi. Sawa. Nani huyo?
Pita, mlango upo wazi. Wewe umfuata nini hapa?
Nimekufuata wewe mpenzi wangu. Naomba tuongee.
Naomba uondoke sasa hivi kabla sijakuitia mwizi, sawa?
Uzuri ni kwamba mimi huwaga sitishwagi na maneno ya kitoto kama haya.
Baby, si ungeniacha nimpige huyu.
Hapana baby. Yaani ungempiga na wewe tungeonekana ni wale wale. Mimi sioni sababu ya kufanya hivyo. Kwa hiyo tumwache na ujinga wake tuondoke.